Haleluya. Haleluya. Anastahili Bwana. Anastahili Bwana. Anaenea Bwana wetu. Acha tupite katika somo letu la asubuhi ya leo. Lakini roho yako ninaamini kwamba tayari imepokea. Roho yako imefurahi. Moyo wako umejisikia tena kuwa mase asubuhi ya leo. Katika vipindi vizito vya maisha ambavyo umevipitia kwa juma hili, umefanya vema kuja mbele za Bwana ili mara tena aweke masaje kwa moyo wako ambao umevunjika na mambo ya ulimwengu, ambao umechoka, ambao umetoa machozi usiku na mchana. Lakini acha asubuhi ya leo tena upate faraja kutoka kwa Bwana. Haleluya! Tusome kitabu cha Zaburi. Twende haraka kabisa katika somo letu la asubuhi ya leo. Hiyo Zaburi ya 32. Zaburi 32. Ni hapa ndipo pana somo letu la asubuhi ya leo. Tutasoma ile mistari mitano ya juu hadi mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Inasema Zaburi 32, 32 ya Zaburi. Tushike ile mstari wa kwanza na tunaishia hadi kumstari wa 5. Ikiwa utaandika, andika haraka sana sababu twende polepole na kazi ya asubuhi ya leo. Zaburi 32 na ile mstari wake wa kwanza. Labda Kiswahili chako kitakuwa tofauti na changu, utatusaidia pia. Nikimaliza kusoma labda unakuwa na nyingine traduction nyingine ya Kiswahili ili kwamba iweze kutusaidia katika kuelewa. Amena. Zaburi 32 na mstari wa kwanza. Inasema hivi, katika jina la Yesu tusome. Hapana. Tunaregea ndugu yangu. Kuna nini? Tusome katika jina la Yesu. Asante sana. Heri yeye aliyesamehewa makosa yake na dhambi zake zimefunikwa. Heri ni mtu Bwana asiyemhesabu uovu, na ndani ya roho yake hamna ila, yani ujanja. Wakati niliponyamaza, weka kistari pale. Wakati niliponyamaza, mifupa yangu ilichakaa kwa sababu ya kuugua kwangu mchana mzima. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka hata nikakuwa kama nchi kavu wakati wa jua kali. 5. Nikakiri zambi zangu mbele zako. Weka kistari pale. Nikakiri zambi zangu mbele zako, wala sikuficha uovu wangu. Nikasema, weka kistari, nikasema nitakiri makosa yangu mbele za Bwana, nawe ulisamehe uovu wangu na zambi zangu. Amena. Sio kama kuna kwenye iko na Kiswahili kingine tofauti ya hiki, atusaidie ili kwamba tuweze kuelewa yale ambayo tutazungumzia kwa muda huu mchache ambao Mungu ametujalia. Sijue. Asante sana mama. Hakuna mikrofoni kule?
Mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Heri yake mtu aliyesamehewa kosa lake,
Ndiyo.
mtu ambaye dhambi yake imeondolewa kabisa.
Imeondolewa kabisa.
Heri mtu ambaye Mwenyezi Mungu hamwekei hatia, mtu ambaye hana hila moyoni mwake. Wakati nilipokuwa sijakiri dhambi yangu, nilikuwa nimedhoofika,
Ndiyo. Nilikuwa nimezoofika. Weka kistari. Wakati nilikuwa sijasema dhambi zangu, nilikuwa nimefanya nini? Nimezoofika. Asante sana.
kwa kulia mchana kutwa, Mchana na usiku mkono wako ulinilemea, nikafyonzwa nguvu zangu
Ndiyo. Ndiyo. Nikafyonzwa. Nikafyonzwa.
kama maji wakati wa kiangazi.
Twe. Ah. Ndiyo.
Kisha nilikiri makosa yangu kwako, wala sikuficha uovu wangu. Nilisema, ninakuungamia makosa yangu, e Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo nawe ukanisamehe dhambi zangu zote. Amen.
Amen. Tushangilie neno la Bwana tafadhali. Haleluya. Amen. Unipatie sikio kwa hizi dakika chache ambazo tutazifanya kwa asubuhi ya leo. Hii juma sikuwa najua kama ndasimama hapa, sababu hii juma ilikuwa juma mzito kwangu kabisa. Kweli ilikuwa juma mubaya kwangu. Daire hata wenzetu kwa mapambazuko asubuhi juma bakuniona. Ilikuwa ni juma mubaya sana. Na nikafikiri kwamba nitafute yule ambaye atanisaidia kwa hii kazi ya leo. Na nilifikiri sana. Ndugu, kuonana ni neema ya Mungu. Kweli kabisa ni neema ya Mungu. Nilisikia akili zinaenda nitafute atakayenisaidia kwa hii huduma ya leo. Lakini zamiri zangu zilikataa. Zamiri zilikataa, nikasema hapana, usipime. Zilikatala kabisa. Na nilibakia hivi tokea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nilisikia zamiri zinakatala. Nilikajaribu, baba, ndafanya nini? Siko. Basi lakini jana mchana ndio niliamini lile ambalo Mungu hakutaka nifanye. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na ilipotimia karibu saa 3 za asubuhi jana asubuhi, ndipo nilipata hii neno. Kasikia sauti inaniambia unisomee watu ya Salemu Zaburi 32. Bwana tusaidie sana. Unisomee watu ya Salemu Zaburi 32. Usome ile mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Na hapa ndipo nikaelewa kweli, kumbe ndiyo maana hakutaka kwamba nitafuta kunisaidia. Lakini nikajiuliza, mwa hii hali mambo itaenda namna gani? Lakini nilijikuta jana karibu masaa 7 nilikuwa hapa. Nilijikaza nikafika hapa na leo nimelamuka, nasema Mungu asifiwe. Haleluya. Sasa niseme nini asubuhi ya leo? Teme yetu inasema kwa nini Mungu atushurutishe tuwe tunakiri dhambi zetu? Ndio teme yetu ya asubuhi ya leo. Sababu gani Mungu awe anatushurutisha? Bafaransa wanasema hivi, pourquoi devons-nous confesser nos péchés? Mfaransa ndio wanasema vile, pourquoi devons-nous confesser? Kwa nini tunahitaji kukiri? Ninasema kukiri, sivyo? Kukiri makosa yetu. Zaburi hii ambayo tumeisoma ni Zaburi ya Daudi. Ndaenda mbali kidogo, lakini usisahau kwa nini tuwe tunakiri. Baba yangu alikuwa ananiambia hivi, aseme bakikukataza kitu maana yake kuko sababu. Sivyo? We katoto kanamuke, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Maana mzazi alishaona. Unajua mzazi wako anaweza kuwa wa mfupi na wewe uko wa mrefu. Lakini iko naona nyuma yako. Au iko naona mbali. Usifikiri juu ni wa mfupi aone mbali. Iko naona. Aka binti aka kiana aka. Na bajene ya leo wanakuwa wanawaza si bibi kwa wanafanya si atukubionaka. Tulipita hapo na sie. Kwa mjanja mjanja sana unafikiri mzazi haone. Mzazi kwa naona koko naenda. Na kesho kama hutasikia utaanguka. Amen. Kama unakatazwa kitu maana yake kunakuwa nini? Sababu. Na ikiwa Mungu ametushurutisha tu tunakiri makosa yetu, maana yake kuna sababu. Amena. Kuna nini? Kuna sababu. Acha niwaulize kidogo, au nitauliza baadaye. Zaburi hii ambayo tunaisoma ni zaburi ambayo Inaitwa zaburi ya meditation, zaburi ya kufikiri, zaburi ya kutafakari, zaburi ya kujiangalia, ya kujiingia ndani. Njo teme ama njo kichwa cha hii zaburi. Sababu zaburi hii ambayo tumeisoma ile 32 inakuwa tuna mistari 11. Lakini hii mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 ni zaburi ya meditation. Amen. Ha? Ni zaburi ya kutafakari. Na hii mistari 5 inakuwa na thème central, thème kabambi. Thème yake kubwa inasema hivi: anayezika makosa yake anaharibu, anatesa dhamiri zake. Mnanielewa? Anayezika. Nimeandika hivi kwa kitabu changu. Le péché enterré fait ravage dans notre conscience. Zambi ambazo umezika zinafanya ravage munini? Muzamiri zetu. Njo thème kabambi ya hii mistari mitano ambayo tunakuwa nayo pale. Unifuate mzuri. Ninarudilia. Kadiri unazika zambi zako, kadiri unasumbua nini? Una ravage zamiri zako. Unatesa zamiri zako. Unaua zamiri zako. Unagonjwesha zamiri zako. Unasumbua zamiri zako. Na hii ndio magonjwa wa waporo leo. Ndio magonjwa wa waporo leo. Sisi wa Protestant tuna magonjwa ya zamiri. Zimekufa sababu ya nini? Kwa sababu ulishindwa kukiri, ulizika mambo. Haleluya. Ulizika. Sasa ulizo yangu ndio hii. Umezika nini ambayo inasumbua zamiri zako? Ina ravage zamiri zako? Umezika nini? Nakumbuka siku moja baba moja huku chini ameniita. Ameniita ni ana nguvu kake kule chini. Leo iko senateur leo. Iko senateur kabisa. Na alikuwa na watumishi 18. Walikuwa wanafanya makazi fulani fulani. Na siku moja akaniita akaniambia, Papa Espoir, unisaidie. Batumishi yangu nitakutumia franga kwa tena kamata franga unilipie batumishi yangu. Balikuwa karibu 18 ndio. Basi akapanga vyake vyote, akaniambia, akanitumia na liste vyote vyote namna nitapokeza wale watu yake. Na akanitumia franga akasema utaenda nafasi fulani uchukue ile pesa ili kwamba unipokezee watu yangu. Na akaambia shefu wao kama franga zinakuja lakini atakayewapatia ni Espoir. Niko nasema nini? Anayeficha, anayezika dhambi papa, anasumbua dhamiri zake. Uko unajiua we peke, we peke. Basi nikafika pale kwenye wenzetu walikuwa, nikamwambia ndio vile mnapata habari. Akasema ndio papa, tunapata habari kama unakuwa na mshahara yetu. Nikasema ndio. Na ilipotimia karibu masaa 12 za magharibi, nikaenda nikachukua zile franga. Sasa ilikuwa mabia ya $100, $100. Sasa mko hata 50. Kwa franga za kutosha kabisa. Nikamwambia wenzetu, kuko mwenyewe iko na labda atapokea labda $230. Kwa atapokea labda $180. Kwa mwenye atapokea labda na kadhalika. Sasa nikamwambia hivi hatuna exchange. Wewe ambao ungepokea 200, uchukue kama hii 200, ile 30 kesho tutafute exchange sababu usiku unaenea. Papa. Papa. Njoo siku niliona kama franga njoo testere ya kwanza ya kuangalia Mkristo. Franga njoo testere ya kwanza. Ukiona mtu kuna tetemeka mbele ya franga, papa weka alama ya kiulizo. Kweli kabisa. Kulikuwa pastere mmoja mkili kikundi. Akasema, akamwambia wenzake, mnaona huyu baba? Mnaona huyu baba? Anasema tupate kidogo kidogo, kesho tupatie zingine. Akaintoxikia wenzake kwamba basi kubali, eske vraiment hata na ungelifanya nini? Utapokea 230. Hamuna exchange. So uchukue kwanza hii 200 kwanza, ile 30 utapata kesho.
Banaume papa, banaume. Pasteur ndio alikuwa wa kwanza kuanza kuintoxicate benzaki. Hamuna haya, esi mnajua huyu papa ataenda lala na faranga zenu. Akaingiza chachu ni Kora, akaingiza roho ya Kora mubatu. Mimi nikamwambia ndugu yangu, mimi sina faida, mimi sitapokea d'ailleurs. Bali nitumia faranga zenu niwapatie. Mimi nawaambia hivi hivi hivi. Ule baba katia moto, katia moto, katia moto mpaka yasho kanitoka. Papa yasho anatokaka. Nikamwambia sasa mnataka tufanye nini? Aseme hapana pastor, twende tutafute kwenye tutapata exchange. Mimi nikamwambia ndugu yangu, mimi haiko njo kazi yangu hii. Ninawasaidia tu. Munivumilie hizi franga zitalala kubiro, mubiro yenu. Mimi sitaenda nazo kwangu. Lakini kesho asubuhi ndafika tutafute exchange tutamaliza. Ule pastor akana maana yake watu wote wako makali. Makali juu ya lufranga. Uniambia ushakuwa na $200 kumfuko. $30 inafanya panike. Basi nikasema hakuna bendafaa msikie kuniua kufranga. Bahati mzuri nilikuwa na alikuwa rafiki yangu sana mchungaji Guillaume ambaye alikufa. Alikuwa rafiki yangu sana tokea zamani. Nikaenda kwake nikamwambia pastor, alikuwa angali brother ile wakati. Akanisaidia akanipatia exchange, nikamalizana na wale watu, nikasema basi Mungu asifiwe, nikaenda. Kumbe ule mwenyewe alileta ile probleme. Saa alienda kwake, roho yake, zamiri zake zikamwambia unakosea Espoir. Unakosea Espoir. Njoo kisi roho yako iko saa hii wewe. Ushakoseana na zamiri. Sasa uko naua zamiri zako. Baba anaenda kwake, anaingia munyumba, wapi hana amani. Zamiri ziko zinamwambia papa, ulale lakini unakosea Espoir. Ulale lakini unakosea mwenzako. Na mimi nikia uniambie kazi yenyewe utapokea amo. Bana wewe bakusumbue, bakutembeze, bakutembeze. Bwana tusaidie sana. Basi nikaenda kunyumba nikalala. Kesho yake nikashinda nikalala. Kadiri siku mbili baadaye akakuya kuniona. Kaniambia Pastor Espoir, unihurumie. Mimi nateseka. Mimi nateseka. Kaenda kumfuko akagusa ile makuta ile nimpatia desa. Akanambia zile franga tokeo nipatia hizi franga siazikula. Sina raha juu yako. Naambia nini? Asema ile siku nilikukosea. Nilikukosea sababu niliinuka na nikakuinulia maneno mabaya, lakini unisamee. Hivi ninakuambia, ninahitaji niponeshe dhamiri zangu. Haleluya. Haleluya. Hapa ndipo wengi wamekufia. Watu wengi wamekufa makanisa sababu ya nini? Wamezika mambo walioifanya na dhamiri zao zina dhamiri ziko ravage. Dhamiri. Haleluya. Leo ponesha dhamiri zako. Ponesha dhamiri zako. Ponesha. Ponesha. Mnajua hata hii kazi niko nafanya ya kufundisha hapa, kama dhamiri zangu zinanitesa ni bure. Ni bure. Afya ya kiroho na afya ya kimwili ya mtu iko katika kukiri kwake makosa. Ninarudilia, afya ya kiroho ya mtu na afya ya kimwili ya mtu inalala katika kukiri kwake makosa. Afya. Zaburi inasema ya kwamba nilipofanya makosa nikaificha, mifupa yangu ilifanya nini? Ikachaka. Zamiri ndani iko inagonga, ulifanya, lakini kadiri uko nazika, zamiri zinateseka, zamiri ziko zinakwambia uende umwambie, uende umwambie, lakini kadiri unagangia zamiri zako, kadiri unagonjwesha zamiri zako. Haleluya. Hii ndio neno lako la asubuhi ya leo. Zamiri zako zipone leo. Zamiri zako zipone. Kukiri ni nini? Kukiri, nimejaribu kuangalia dictionnaire, nasema aseme ni kujimetre, kujimetre en accord avec.
Mettre en accord ni kukubaliana na. Ndio jambo la kwanza la kukiri. Kukiri ni kukubaliana na nini? Kukubaliana na zamiri. Kama vile zamiri unaniambia ni makosa. Huyu baba zamiri zake ziligonga usiku yote. Wende umuone Espoir, wende umuone Espoir. Kadiri zamiri ziko zinagonga, kama unakubali yale zamiri iko inakwambia ufanye. Hii ndio kwenda kukiri. Jambo la pili, kile kenye zamiri imekuambia wende ukiseme kwa kinywa. Wende ukimwange. Mnaona haya mambo mawili? Jambo la kwanza ni kukubaliana na zamiri zako. Eske hauone kama, hauone kama, hauone kama, hauone kama. Tumefundishwa hapa sana sana juu ya zamiri. Asema zamiri ni kama appareil photographique. Unaona hawa bwana yuko anakwenda mafoto. Kisha kidogo tokea kuangalia ni hivi hivi tu, haitapoteza kitu. Na ndio zamiri. Kadiri imekwambia umemkosea fulani, umemkosea fulani. Ile kukubaliana na zamiri zako, wende sasa useme nimekosa. Haleluya. Haleluya. Nimeelewa ya kwamba kuna faida nyingi sana ambazo mtu anapata katika kukiri. Na ndio nitauliza. Mtu mmoja nijibie. Mtu mmoja nijibie. Shujaa moja. Juu ya nini unatengeneza kama makosa yako? Shujaa mmoja yuko tayari anijibie. Tunatengeneza dhambi juu ya nini? Hakuna mwenye anajibu? Eh? Baba, eh? Unasema? Eh?
Ninaweza kusema ya kwamba wakati nilifanya kosa najisikia ni kama vile niko na mzigo mzito yenye mimi nabeba, na wakati yenye mimi natengeneza ni kama vile mimi najisikia niko
Ndio. Ndio. Asante sana. Baba anasema hivi, wakati mtu anafanya makosa anajisikia sawa anabebeshwa mzigo. Sivyo? Naweza kila mtu ashaona ile. Lakini wakati unaenda kukiri aseme ni sawa vile unasikia unatua ile mzigo. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Lakini mimi katika haya nimeona mambo karibu 6 ambayo kama faida ambayo inafanya Mungu atushurutishe tuwe tunakiri dhambi. Nimesema hivi, ni kukubali kwanza dhamiri inakuambia, na jambo la pili ni kwenda kukiri. Mwana mpotevu alipokuwa katika mambo yake ya ukahaba, amefanya makosa mbele za baba. Nafikiri alikuwa kana female siku baba yake. Me baba nipatie zangu. Baba anatoa sehemu anampatia, mtoto anaenda anafanya aventure. Sasa franga ziliisha. Anaanza kula chakula pamoja na nguruwe. Alikuwa na roho nguvu kweli. Chakula ya nguruwe. Chakula ya nguruwe. Zambi, zambi. Ulishaona kwenye nguruwe na kulaka wewe. Wala za zamani zilikuwa za kula mzuri kushinda za leo. Papa, nguruwe. Sasa chakula ya nguruwe ndio uanze kula. Na ulikuwa na dolari kumfuko. Mwisho zamiri zinamwambia papa, haiko chakula yako hii papa. Haiko chakula yako hii. Wende kwa baba. Wende kwa baba. Kijana nasikia zamiri zinagonga. Wende ni, sasa niende fani kwa wapi? Wende umwambie kama ulimkosea. Haleluya. Haleluya. Wende ukiri useme. Sasa jambo la kwanza, Mungu anatushurutisha tuwe tunakiri makosa yetu, sababu ni njia inayoshurutishwa ili tupate rehema na msamaha wa Mungu na wanadamu. Ninarudilia. Tunakiri zambi au tunakuwa tunasema zambi sababu ni njia inayoshurutishwa ili tupate rehema na msamaha wa Mungu na wenzetu wanadamu. Amena. Wandugu, msidanganywe na msidanganyike. Msidanganywe na msidanganyike. Hakuna njia yenye Mungu alitengenezaka ya kurudisha uhusiano wa mtu na Mungu na mtu na mwenzake kama haiko kukiri, kusema. Kama Shetani anataka kuua dhamiri za mtu au anataka kumaliza mtu. Jambo la kwanza anamumalizaka ile sanse ya kuwa kuna kiri makosa. Ha. Nilikuwa na ndugu yangu moja alifanya karibu divorce ya miaka 18 na bibi yake. 18 bibi na bwana waliachanaka. Bwana kaenda lwake, bibi akaenda lwake. Kwa ndugu yangu. Na ile bunyumba baba baliikala mwele kikao. Banaenda kwa fie, banamwambia fie, banamwambia garso. Garso anasema mimi siwezi rudiana na ule. Siwezi. Siwezi. Mama nalapa, mie nirudie mwa ule, mie. Mie. Bazee banakuwa kila siku ni marenyo mjamaa. Kila siku ni marenyo, kila siku, kila siku. Lakini siku moja ule mama usiku akasema hapana, mimi sitaishi maisha. Acha niende ambie bwana yangu anisamehe kumakosa nilimfanyizia yako. Kwa ndugu yangu, huyu mama siku moja analamka asubuhi, anaenda tafuta bwana yake, anamtafuta, anamtafuta, anampata. Bwana yake anamwambia unakia nini hapa? Sasa baba, bwana yangu, bwana yangu nihurumie. Nilifanya kama akaanguka kwa magoti, unisamehe kwa hiki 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 hiki. Nakuja mbele yako leo unisamehe. Ile siku ile nyumba ilirudia yako. Msamaha, kukiri kuna nguvu za ajabu. Uko na uwa maisha yako. Mungu ametengeneza njia hii ili iwe inatufanya tena turudishe uhusiano naye na turudishe pia uhusiano na ndugu zetu. Kuko mtu humu mwenyewe haisalimia mwenzake humu, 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 na tunaingia sie wote humu na tunakula meza ya Bwana moya. Jambo jambo sana hawe humu, humu. Pima hii dawa leo, utaona yule ndugu yako anakuwa rafiki. Haleluya. Haleluya. Hey, pima leo, pima leo, pima leo, pima leo. Mwingine humu hata jirani yake hawezi kumsogelea, hawezi. Lakini tumia hii dawa asubuhi ya leo. Tafuta mwambie ndugu yangu unihurumie. Na useme makosa ulifanyaka. Pana ya waporo, ase kama nilikukosea unisamee. Hapana, hayo kutengeneza ile. Haleluya. Ni njia pekee ambayo Mungu ameitengeneza ili tupate rehema za Baba na rehema za wenzetu. Kwenye uhusiano ilivunjika papa, kukiri dhambi inarudisha uhusiano. Unafikiri leo si tuko tunajua kisi nchi yetu ya Kongo na Rwanda tunaendelea, hatuna dossier na Banyarwanda. Na tumeitangaziwa hapa. Hatuna hata. Lakini wa politiciens ndio wanajua vyao. Lakini unajua saa hii Kagame tu akisimama tu kumedia anasema bakongomani munihurumie, kumeni shabafanyizia papa, na tutajazwa mwe kanisa. Ile neno tu ya Kagame tutajazwa humu. Ile neno munihurumie bakongomani, nishakula byenu munisamee. Nani mwenye hata msamee humu? Lakini kadiri kona kangaro, ana kangaro, ana kangaro. Na sie babumbafu, sie baraia, ndio tuko tunamalizana. Mimi mwana tumaliza ni umoya tu. Jua nini? Hana roho ya kukiri. Bengi bunyumba imeusha, imeharibika umu, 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 umu. Baba, mama, bunyumba bulishaharibika. Juu ya nini? Ukosefu wa kukiri. Kukiri dhambi ni njia pekee ambayo Mungu ametengeneza kwa kurudisha uhusiano wetu na yeye na uhusiano wetu na wenzetu. Wangapi ambao leo hauna nao ushirika mzuri sababu umeshindwa kukiri makosa yako? Wangapi? Bwana tusaidie asubuhi ya leo. Ndio maana tukitaka kuwa na amani na Mungu pia na amani na majirani zetu ambao tumekosea, tujivike bidii ya kwenda kukiri. Ujivike bidii ya kwenda kukiri. Zaburi hii ambayo tunaisoma anasema hivi ya kwamba heri yeye aliyesamehewa makosa yake na dhambi zake zimefunikwa. Heri mtu yule ambaye Bwana asiyemuhesabu uovu.
Na ndani ya roho yake hamna hila, hamna ujanja. Relation nyingi umeharibisha juu ya ujanja ya kutokwenda kukiri makosa yako. Unaamini kama ulikosea mwenzako, unajua bien kama ulikosea mwenzako, mekwenda kumwambia akuhurumie isha kushinda. Unajua bien zamiri zako ziko za kugonga usiku na mchana, lakini sikia, kadiri uko nalalia ile masikio, kadiri uko naua zamiri zako. Zamiri zako naziua. Bandugu, Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Waambie Mungu akuvike bidii ya kuwa kuna kiri makosa ulifanyia mwenzako. Ndiyo tunafanya vizuri kuomba Mungu, ni vizuri sana. Fanya vizuri sana kutoa sadaka, ni vizuri sana. Unafanya vizuri sana kunyama mapambazuko, ni vizuri sana. Lakini katika tabia zako unazo, ongeza kuwa na courage ya kwenda kukiri. Courage. Hii courage shetani ametuiba hii. Mtu anakosea mwenzake wazi wazi, mekwenda kumwambia amsamehe ndugu yangu. Bongo. Bongo. Jambo la pili, kukiri ni chemchemi ya uponyaji wa roho na miili yetu. Kukiri ni chemchemi ya uponyaji wa roho na miili zetu. Yakobo 5:16 inasema hivi, 5:16. Kirini dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona. Sikia nikwambie, wengi wana magonjwa na ile magonjwa hailombe daktari ili ipone, lakini inalomba nini? Kwenda kukiri. Kwenda kukiri. Wengi wameteseka na magonjwa. Na hivi Bukavu tulishakuwa na madaktari wa kila aina. Fata radio utasikia papa. Nimecheka jana usiku kwangu, mimi nasikia mtu mmoja kwa anatangaza aseme yeye iko na anaponesha magonjwa yote. Papa. Ule mganga alinishangaza, aseme anatoka Rwanda, aseme alikuwa Rwanda, ashaponesha magonjwa za Rwanda, anakuja hapa sasa. Aseme mimi ninaponesha magonjwa yote. Iko generalist. Aseme hata diabete bashakutobola insuline, kuya kwangu na kuponesha. Huyu hata jiletea maneno huyu. Na sida anaponesha. Na corona batamunyorosha mwe mwingine. Batamunyorosha. Bandugu, tuseme kweli, nani mwenye anajua yote? Tuseme kwanza kweli, nani mwenye anajua vyote? Mwanadamu ni mdhaifu, hakuna mwenye anajua vyote. Hakuna. Mwenye tu anajua vyote ni mmoja, ni Mungu tu. Mungu tu. Hivi waganga bashakuwa ba kila aina. Bana tuita na ulishazunguruka na kuba kama njoo nani ule kama njoo kiboko ya bachawi. Kuko mwana njoo wanaita nani? Anakuwa mule murudu Duvira. Kiboko ya bana Cobra. Ulishakaenda kwa Cobra zimamoto. Ulitoke bashakuwa mingi sana sana sana. Unatembea kila fasi mganga wa asili. Unatembea na bazimu, na banini. Ule anasema jana aseme mie mimi natone hata ulikuwa kana kifafa ushangukia mumoto na kuponesha. Jana nilicheka mwangu jana nikacheka sana nikasema vraiment biwerewere wataenda tu kule. No, magonjwa iko mingi makongomani. Miongoni mwa ile magonjwa ni magonjwa ambayo dawa yake ni kukiri. Basi unapona. Paf. Utakunywa batakushambika mayani papa. Na ule zimamoto iko na madawa za buchungu baba. Ule nani mwashaka kwa zimamoto kwanza? Atupatie témoignage. Ule bwana hana dawa yenyewe haina buchungu. Ziko buchungu moya ya ajabu. Uko na ukunywa na ukunywa. Mimi alikwambia ukunywe malize ikilo utapona. Mimi sasa uko na kunywa unateseka. Njoo masiroze. Sai mule mwestoma mko mnengele madawa za buchungu inaenda na bomola kale ka pancreas, unasikia mtu alikuwa na kabunda bali mulo. No! Ulichanga madawa. Oh, siroze bali muloga, siroze ya wapi? Ushakunywa dawa ya mayani bido mbili ushamaliza wewe peke. Bido.
Papa wale wana biko matata baba. Bido ya dawa asoko na kunywa asubuhi, midi na magharibi. Mwini semene bido mwe inaisha. Hata serumu yenyewe. Hata serumu. Ukitia serumu, kila serumu sinakuwa ni vile viboro vitano. Haiene hata katoto. Na waza haiene katoto. Me tunaipataka na tunapona, si vile? Me bido. Bido ndio maana kukunisha, unakunywa, unakunywa, nyingine unainama, me magonjwa wapi aishake? Sasa unamaliza kile, unaenda kwa mwingine, ndio wanaita nani? Bako mingi Bukavu. Unasema huyu wapi dawa zake hazikuwa nguvu. Unashanje, unaenda hapa hapa kuidape kwa mwingine pale. Yeah. Unatoka pale unaingia Buholo Senki. Hapa Buholo Senki kwa mwingine. Unatoka pale unaenda Bagira. No, probleme haiko dawa. Probleme ni kukiri. Ulizika mambo, ulizika. Nilikuwa nafundisha hapa siku moja juu ya nini? Juu ya Daudi. Nafikiri ile siku nilifundisha juu ya Daudi, juu ya nia mbaya. Nikasema hivi kwa watu wengi wako wanalea watoto manyumba na ni Mkristo na iko na mtoto mwenye haiko wa bwana yake. Na iko mule. Bengine wako makanisa lakini alishawekesha mtoto chiriri. Mimi ni Mkristo, anatoa sadaka, anakula meza ya Bwana. Me alishaweka quelque part mtoto. Tutajua ile habari siku atakufa. Nilikuwa kukilio wakati baba mzee anakufa, mzee huyu mzee wetu mwenye alikuwa hapa Cimpunda zamani, huyu baba Birere. Hapana, njoo Birere. Eh? Na nani? Nyamulinduka. Nilikuwa kwenye kilio papa ni shangala. Mtu anatoka Kisangani, Lubumbashi. Anakuya sema mimi niko mtoto wa papa. Bana mimi wewe toka wewe mshenzi wewe. Ase ndio babangu ule. Toka wewe. Balikuwa wanafukuza watoto pale papa. Balikuwa wanafukuza. Kila siku walikuwa wanakuya. Na wewe unakefa ni mimi baba alikufa. Baba yako alikufa mama hakutuambia. Juu ya nini naye apate kusehemu ya mzee? Na kukanisa tunaenda, oh mtu alikufa, oh mtu alienda bien, oh yeah, sawa. Me alikuwa anazika mambo. Alizika na anakufa na dhamiri zake zinamtesa. Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo. Ulishawekesha wangapi? Mama, uliza mwenzako ushawekesha wangapi? Umuulize bien, jua anajua. Kama wale sita mko mbili yenye iko yake. Anajua bien. Papa, ambia mwenzako hauna wa kuesanza. Muulize tu. Kule bure yako unaendaka uliacha ulishaacha mbili. Tutaenda mbingu, mbingu, mbingu. Tutaenda mbingu. Tutaenda mbingu na huko unazika. Tutaenda mbingu na huko unazika. Tutaenda mbingu na huko unazika. Me kwenda kutosha. Sikia niwaambie, mnifuate mzuri. Kukiri zambi ni kupumua kiroho. Mnanielewa? Kukiri zambi ni kufanya nini? Ni kupumua kiroho. Banganga banasema kama wakati nyingi tunakuwa tunapumua, tunakokota hewa ya mzuri. Sasa tunatosha hewa ya mubaya. Sasa hii hewa yenyewe miti inakuwa inapuliza, njoo tunakuwa tunakokota. Donc unatosha ya mubaya, unarudisha ya mzuri. Njoo ile movement. Ya mbaya vinatoka, ya mzuri vinaingia. Hewa ambayo inatoka, hewa mzuri inaingia. Sasa kukiri ni kukokota hewa ya mzuri na kutoa hewa ya mubaya ya roho yako. Bengi bako na infection ya kiroho humu. Infection ya kiroho. Bameshindwa kutosha mambo mabaya yamelemea moyo. Kutoa tu infection yako tu. Iko na infection, labda uliingia mwesea mubaya, ile njoo unaona roho yako iko infected na magonjwa machafu sana. Ni chemchemi. Sababu pale kuzaburi ambayo tumesoma asema nilipokiri makosa yangu, haleluya, Haleluya! Yaani kukiri ni dawa, ni dawa ya roho yako kwanza, na pia nini? Na mwili. Ni kire, ni kire, ni dawa ya kusaidia roho yako na kusaidia maisha yako. Acha nibaulize, nani mwashafanya zambi humu akosee mwenzake kisha aende apate usingizi kama zamiri zilikwambia nani? Na ulale kabisa. Mtu analalaka anateseka. Nasema bongo. Mtu anateseka mwele usiku anasema bandugu yangu, nimekosea mwenzangu, mbona bandugu yangu, mbona, mbona, mbona. Sasa kadiri unaenda kesho kumuona, kutengeneza, kukiri, kadiri roho yako inapona na mwili wako pia inapona. Sababu ya nini? Kadiri uko na waza unakosa usingizi, unasikia roho inapiga piga, hata tension utaipata. Na apeti ya chakula hautakula chakula, hata ingekuwa chakula mzuri hautakula. Bwana atubariki asubuhi ya leo. Sikia, elewa ya kwamba magonjwa mengi ya kiroho na ya kimwili yanaweza pata jibu kwa njia ya kukiri makosa yetu. Andike ile mroho yako. Magonjwa mengi ya kiroho na ya kimwili yanaweza pata suluhisho kupitia kule kwako kukiri. Yaani ni dawa. Haleluya. Ni dawa. Ambie mwenzako tafuta dawa leo ndugu yangu. Tafuta dawa, tafuta dawa ya roho yako na ya mwili wako. Tafuta. Tafuta. Jambo la tatu, kukiri ni funguo ya mafanikio katika maisha ya Mkristo. Ni funguo ya mafanikio. Tumefunzwa sana juu ya cha kumi, juu ya mambo fulani fulani hapa kwa ajili ya ufungulivu wa baraka, lakini nami nitaongeza kusema ya kwamba kukiri nayo ni funguo, ni funguo, ni funguo ya kufungua mlango ya mafanikio. Haleluya! Ni funguo, ni funguo. Hiyo Mezali 28, andika tu 13, 28:13. Mezali 28 asema afichaye dhambi zake bongo hawezi fanya nini? Hapana kusamehewa, kufanyikiwa. Hawezi kufanyikiwa. Njoo nini? Kuko baraka na mafanyikio. Mnajua ile kama uko naomba Mungu, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu ashatubariki. Ile kulamuka tu ni baraka. Hii pumuzi tunapumua hii ni baraka. Nilikuwa dada yangu anakuwa askari, anaishi Kinshasa. Alifanya miezi 8 kwa roho. Miezi 8. Nafikiri 2000, 2000, 2000, 2000 na 2021 yote ilimwishia kule. Probleme gani? Amegonjwa kiuno. Amegonjwa kiuno. Amekunywa kunywa bumadawa, amekuwapi? Sasa ikafikiria kwa wakati ambapo hii maunganishio ya migulu na hii ile mifupa ilishakulana. Imekulana, imekulana, ikamalizana. Mifupa ndio inakulanaka. Sasa Kinshasa wakamupima, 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 wakasema ili tutunze hii magonjwa atafute $8,000. Bakatutumia ile cliché. Bakatumia ile cliché ili kwamba tuende tutafute mahopitali tuulize kama hapa inaweza tunziwa kwa namna gani. Tukaenda na ile cliché kwa roho. Kwa roho walipoangalia ile cliché wakasema ndiyo tutatunza hii magonjwa. Ni kuopere kabisa na kuingiza vyuma huku. Alikuwa naikala. Naikala unaona ni mtu tu anaikala na kula nasema. Le kunyorosha mgulu hivi. Papa, kumi kufanya hivi nao ni neema. Ni mtu mzima soda. Soda, beret rouge. Kipike le beret rouge hapo na angalia unasema mbote tata, mbote mbote. Lingala mingi mkinywa. Me akiikala unafikira sasa unaona mtu. Kumbe kilema. Kufanya mgulu hivi mpaka kaka kuyo ninyoroshe migulu. Mimi ndio ndakwenda.
Kusema alale ni kunyangula, kwenda kuwese ni kubeba. Njoo siku baka niambia kaka, ninaamini kumbe kutembea ni baraka. Kumbe ile kutembea tu hivi. Siku dada alitembeaka ya kwanza hospitali kwa roho, ilikuwa sawa fete. Ilikuwa fete. Kutembea yake sababu alianza tena kutembea sawa mtoto mdogo. Baada kumka Baki akaanza tena kufunzwa kutembea, lakini kwa neema iko mzima. Iko kwake na kazi tayari ameanza. Baraka ni kupumua, baraka ni kuonana, baraka ni kusalimiana, njo mafanyikio, njo hii sasa. Aseme anayeficha dhambi zake hatafanya nini? Hapana, aseme hatabarikiwa. Hata nini? Fanyikiwa. Lugeshe hii kuiona. No. Lugeshe. Donc kadiri unaficha baba, unafunga mlango ya lugeshe. Haleluya. Haleluya. Afichaye dhambi zake, mafanikio hakuna. Bongo, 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 sidanganyike. Yaani kukiri ni funguo ya mafanikio katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Amena. Tunahitaji sote kuwa na hii tabia ya kukiri dhambi, sababu ni chemichemi kabambi ya mafanikio katika maisha ya Mkristo. Narudilia tena, tunahitaji sote kuwa na hii tabia ya kuwa kuna kiri. Kama ulikosea mwenzako, usilale ile dhambi. Wende umuone, mwambie mama fulani, baba fulani, unihurumie. Unihurumie. Na ya maana sema tele dhambi ulifanya. Useme, mimi nilikusemea bongo, unisamee. Mimi ndio mwenyewe nilikutukana, unisamehe. Mimi ndio mwenyewe nilifanya hivi, unisamehe. Ile njo dawa ya mafanikio. Tuiweke katika tabia zetu. Atusaidie Bwana wetu. Na hii inasaidia kwa maendeleo ya maisha ya Mkristo. Na anayefanya hivi ataendelea. Sikia, hakuna siku mwenye dhambi ataishi maisha ya maendeleo ya kiroho kama vile ya kimwili kama anadharau kukiri. Niko narudia pale kukiri pale pale. Mimi nasema hakuna siku mwenye dhambi ataishi maisha ya maendeleo ya progrès ya kiroho na ya kimwili kama anadharau kukiri. Uidharau tu sawa, tudharau tu sawa, tutaendelea ndiyo sawa, me umezika nini? Bwana tubariki sana. Amen. Jambo la kufuata katika hii, kila mtu ambaye iko na susi ya kwenda mbali katika maisha yake, munifuate mzuri hapa. Kila mtu ambaye iko na susi ya kwenda mbali katika maisha yake anahitaji kufanya kwa nakiri makosa yake modele ya maisha yake. Haleluya. Modele. Kila mtu maisha iko na modele yake. Hata kutembea. Hata kutembea. Tunakuwa na baba moja kule chini, kule chini kurute d'Uvira. Ule baba ni baba mzima, ni mwembamba saa mimi. Baba ukikuta baba yuko anatembea munjia utashangaa. Mimi napenda nimkute munjia. Baba anatembeaka hivi. Unasikia bien. Sema Uvira anatembea bien bwana. Na anapenda makoti sasa. Ni papa mwana anatoka pale pale chini ya kubahai pale. Sio kwa shamuona, anazoea makoti za noire noire. Papa ni modeli yake ya kutembea. Sasa wewe unatembea kaye. Kwa mwingine anatembea yote kwa naenda hivi. Anaenda kabisa kwa unaona kabisa hii na kama uko nyuma yako unasema ngoja niende mbele nisijaribiwe hapa. Unapita mbele. Kuna kwa mwingine yeye kutembea anatembea sawa mwenda wazimu. Ni pa, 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 pa. Kila mtu kuna modele yake. Sasa hii kukiri nayo uiongeze kwa ile modele yako ya maisha. Kama unataka kuperse maisha, kwenda mbali. Haleluya. Kwenda mbali. Tumia hii dawa, itakusaidia. Itakusaidia. Itakusaidia.
Jambo la nne, muda wetu unaenda kabisa. Kukiri dhambi ni hama kubwa sana, ni marto ya kuvunja kibambazi ambacho kimetutenga sisi na Mungu na kimetutenga sisi na ndugu zetu. Ni hama. Tukisema tubomole hii nyumba leo, hii yetu ya Salem, tuongeze, tutatumia nini kubomola? Hama, marto, pa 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 pa. Sasa kukiri ni hama, haleluya, ya kubomoa mire yenye ilikutenganisha na mwenzako. Tokea ulifanya dhambi, ulifanyia mwenzako dhambi, weye mwisho kwa maadui, na unajua ile bien, weye unaijua bien, unajua bien bien kama mimi na ule Uko tunatafuta tu kulungalunga, kubambabamba tu, kubambabamba tu, kujipatia patia masheria, me roho yako unajua kama mimi na ule tulishakoseana. Sasa kuvunja ile mire, papa, wende kiri, wende kiri, ase ndarudia kwa baba, ndaambia baba nimekosa mbele zako na mbele za baba, unifanye hata mtumwa wako hapa. Aliona mire iko katikati yake na baba na katikati yake na Mungu, akasema jamais, dawa ya kubomola hii mire ni kwenda kukiri tu. Ndaambia baba nimekosa mbele zako, papa nilikufime ile siku nisamehe, papa nilikuintimide unisamehe. Haleluya. Bibambazi imetufunika bandugu ya bibambazi. Leo bomoa kibambazi, bomoa, bomoa kibambazi inakutenga na rafiki yako, bomoa. Njia moja ni kukiri tu, bomoa, bomoa, bomoa. Niko muibada ya watu yote, siko muibada ya makuple ya bajene. Kuna neno ningesema, acha niseme. Bazazi, uko mkitanda, mgongo iko huko. Baba pastor, samahani kwanza baba kuya. Baba mkitanda, mgongo iko huko. Uko naangalia kule, sivyo? Mama naye mkitanda, mgongo iko huko. Si binakuwaka basi mnasahau. Sana nataka kusogelea. Me bulangeti ni moyo papa. Mungu nani wajabu. Sasa acha niulize, yenye itafanya tukue hivi ni nini? Nikwambia rafiki yangu nisamee bwana. Usikuwa unafuata kinywa yangu bwana, unisamee. Nilikwambia mubaya, tusameane baba. Asante sana. Na amena. Na migongo inageuziana tumbo. Na haleluya. Kibambazi kiko, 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 kibambazi kiko. Kibambazi kiko, kiko. Kibambazi bomola leo, kibambazi kiko, kiko. Nimekiona kiko, kiko, kiko. Bomoa kiko, kiko, nimekiona. Najifuna tu, unafanya mahuduma mkanisa, una ndio ni mzuri, me kibambazi kiko. Bomoa! Mwambie ndugu yangu nisamee, migongo tena irudiliane. Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Je, uko tayari kubomola kile kibambazi? Uko tayari kukibomola? Kukiri ni hama kubwa sana. Mtusaidie kutusomea pastor Muko, nisaidie. Waefeso ile sura yake ya pili mstari wa 12 na 14. Waefeso mstari wa pili sura yake ya pili.
Kitabu cha Waefeso sura yake ya pili verse ya 12 hadi 14.
Ile sura yake ya pili verse ya 12 hadi 14. Na kama utaandika uandike pia ile Isaya 59, inajulikana ile verse sana. Isaya 59 aseme sababu maovu yenu njoo tu ishanitenga na mwe. Mimi sina problem na mwe. Mimi ni maovu yenu tu njoo inanitenga mimi na mwe. Mungu njoo anasema. Baba tusaidie.
Tunasoma Waefeso sura ya pili mstari wa 12 hadi 14.
Ndiyo.
Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mulikuwa hamuna tumaini, hamna Mungu duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa katika Kristo Yesu Ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Ndiyo.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kibambazi cha kati kilichotutenganisha.
Aha. Ndiyo. Akakibomoa.
Amen.
Akakibomoa. Akabomoa nini? Nini? Sema alibomoa nini? Yalikuwa inafanya nini? Yalikuwa katikati yetu sisi na Mungu na sisi na wenzetu. Kukiri ni hama. Ule mwenyewe usalimi yake tena leo niwaambie ndugu yangu nisamee, minjo. Mimi nakumbuka zamani baba yangu mkubwa alikuwa anatumika kwa hospitali ya Kaziba. Alifanya miaka sana pale. Na niliishi sana, nilizoea sana kwenda kule. Na siku moja mchungaji Lembelembe alifika pale. Nimeona Mlembelembe mzee mimi kwa macho yangu, alikuwa analala kwetu pale Kaziba. Sasa wanamwalika kufanya mkutano pale Kaziba kuselpa na Murera pale kusantre pale kwa hospitali, njoo kwetu pale. Alikuwa anafanya kama anafanya mkutano Kaziba, alikuwa analala kwetu. Njoo analala pale. Sasa siku moja iko anafanya mkutano pale kukanisa magharibi, akatuita sie wote mjamaa. Akatuambia hivi, watoto yangu, mimi nimetaka na mwe mko na roho ya kusamehe. Sababu tulikuwa na mwana majamaa mkosema problem. Usiwaze ni jamaa yenu tu. Majamaa papa, shetani ashaziingilia. Jamaa zinabomoka. Sababu shetani anajua kama juu mkwe na kanisa ya nguvu, ilifo ianzie mjamaa. Sasa anaanza bomola kwanza jamaa juu kanisa tukifika humu atusalimianake tena. Akasema hivi, aseme wakati mmoja mtoto wake alikufaka. Mtoto anakufa, akalia sana. Akalia sana. Kilio ikamalizika ikaisha, basi ikaisha. Aseme kisha siku kumbe mchawi mwenye aliua mtoto wake alikuwa ngaliki na sehemu ya nyama ya mtoto wake. Mezamiri zinamwambia mama, mama, attention na ile nyama musuni ya mtumishi wa Mungu, attention. Attention na ile musuni, haiko getre hii. Unakula zingine me hii hautaikula. Sema siku moja iko na bibi yake munyumba banaikala. Haiko habari mimi sikwambilioka hii habari. Ye peke mzee ye peke mwetu yuko natuambia hivi. Anaona mama mwana anakuya. Anakuya na furushi, anamuita mchungaji ndakusemesha kidogo. Kuna nini? Asema baba unihurumie. Ule mtoto wako mwenye alikufa, si ndio wetu tulimkulaka. D'ailleurs musuni yake njoo ye ningali yeye bali nipatiaka, mimi si haikulaka. Papa, utafanya nini? Ingekuwa wewe sasa kisi mwimbaji anasema ungefanya je? Musuni ya mtoto wako njoi. Pastor ke kuangalia musashe, nyama. Utafanya nini wewe? Mtu akuweka makolere, utafanya nini? Musuni ya mtoto wako anakuletea hayo, utaizika, utaikula, utaifanya nini? Sasa acha ni tukamwambia papa pastor, sasa ulifaka nini ile nyama? Akasema watoto yangu mnyamaze, ile inakuwa siri ya kitumishi. Esi ulimpatia kasa aende aikule au? Juu ni viande. Ni viande. Hauko na sema kama nakula mkaa ya nani hapa ya Uganda? Aseme nyama ya mtu niko bei kushinda nyama ya mbuzi. Hapa hapa kwetu hapa Uganda. Bwana ndugu yangu, Mungu atusaidie. Kama mtu alijipatia ile neema ya kuya kukiri, ule mtu anaponesha maisha yake. Ule mtu amevunja kibambazi. Mungu atubariki asubuhi ya leo. Amen. Amen. Jambo la kufuata, kukiri na msaidia mtu kurekipere amani yenye alipotezaka. Kukiri inasaidia mtu anarekipere na amani na franga na ushirika na donc vyote venye ulipotezaka mkui. Sasa ulifanya ile dhambi, ulipoteza na amani na ushirika na utakatifu na vyote venye ulipotezaka. Kukiri inasaidia mtu anarekipere. Anarekipere. Mambo mengi dhambi ulifanya imekupotezea. Mwanzo 32, utasoma ile verse yote kunyumba. 32.
Yakobo alishafanya makosa, anakimbia kwa Labani mjomba yake. 32 nasema ya mwanzo, unaanza pale kwa 20 na unaendelea kabisa mpaka kule chini. Hata 33 na unaanza pale mwanzo utapata zile habari. Yakobo anatafuta kurekipere amani ambayo ilipotea katikati yake yeye na Esau. Alitumia, sina muda, mtanihurumia, sina muda, ningesema ile, lakini tutamalizia pale. Lakini alipokaa kwa mjomba yake Labani, anakuwa kujikuta ya kwamba alishapoteza amani na ushirika na urafiki na bundugu na vyote juu ya bongo. Alisemaka akakula baraka za ndugu yake. Me kwenye iko malgre franga mezamiri kwa namwambia papa, papa, papa. Haleluya, haleluya. Kukiri nasaidia kama mtu na récupérer amani, na récupérer baraka, na récupérer vyote vilipoteaka wakati alifanya makosa. Na bunyumba nayo utairekipere. Si mimi naambia umwa mwenyewe alifanya mwenyewe alirekipera kajua kulomba msamaha. Wewe kiburi kiko mingi sana na utakoma, utakoma. Kuna kiburi sana. Kwambia tu bibi yako nisamee, bwana yangu nisamee, ni nini? Ni nini? Zile franga zenye uko natafuta munyumba, papa mimi ndio nilizuza lipapa. Eske ni problem? Atakuua. Atakuua. Papa alishangaika munyumba kwa tafuta lufranga lwe kama ni hisenki yake alikuwa na hitia quelque part, ukaenda kaanguka kale kasenki. Ya. Ukasema leo kunguru anakulisha mtumishi wa Mungu. Kunguru analisha mjakazi wa Bwana. Bwana alishatafuta na makae, na makoti, na mapantalo, na maporte monnaie, na wewe unajiponda tu. Mwambie papa, ile senki mimi nilikamata lakini unisamee. Mungu atubariki asubuhi ya leo. Amena. Amena. Tutabomoa leo kibambazi. Bomoa kibambazi. Nimesikia sasa tusiite lakini hapana. Mchungaji ataombea kwanza bale bote wenyewe wanajikuta kwamba mimi tena sikoke na amani na huyu. Sikoke na amani na Mungu. Sikoke na amani. Lakini source ya ile ni mie. Mimi ndio chanzo cha ile. Neno nilisemaka ishanitilia uadui na wenzangu. Tendo nilifanyaka. Wenjo source, eh? Wenjo auteur wa ile shida. Bale watu wasimame, mchungaji waombei. Mungu abatie nguvu ya kwenda kukiri. Kirini zambi zenu ninyi kwa ninyi ili mupate kupona. Ukitoka Salemu leo bila hizi nguvu utakufa. Natengeneza maisha ya.